Karibu kwenye makala nyingine ya kimichezo, makala inayohusisha mchezo wa mpira wa miguu. Makala hii inaitwa Mapinduzi Cup. Hii ni kiashiria cha kwamba tunazielekea sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo kila mwaka yanaanzishwa na kushereheshwa na mchezo wa mpira wa miguu unaohusisha michuano ya vilabu katika ukanda Afrika Mashariki na Kati, michezo ambayo huonyesha, kutafsiri na kutangaza utalii wa Zanzibar. Haya makala yakapewa jina la Mapinduzi Cup. Ni michuano iliyoasisiwa na kuanzishwa rasmi mwaka 1998. Tunaielekea zaidi ya makala ya 20 mwaka huu 2023 2024. Jana Disemba 27 mwaka 2023 ilikuwa siku rasmi na ya heshima kwa wanamichezo wote Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uzinduzi wa uwanja wa Amani ukiwa umefanyiwa maboresho katika awamu yake ya tatu. Hivi leo unakwenda kuanza kupokea wageni, wapenzi na mashabiki wa mchezo huu wa mpira wa miguu ambao watakwenda kushuhudia makala hii nyingine inayowakutanisha katika kipindi kama hiki cha mwisho wa mwaka na kuhitimisha ama kuhitimika mwanzoni mwa mwaka. Wakati huu kwa maana kwa msimu huu wa mwaka 2023-2024 michuano ya Mapinduzi inaanza hivi leo Disemba 28 na kuhitimika siku ya Januari 13 mwaka 2024. Haya yote ni kuhakikisha kwamba tunaziendea sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambao sherehe zake ama maadhimisho yake hufanyika kila mwaka pale Januari 12 mwaka 2000 na kwa maana mwaka 2024. Hivi leo ninavyozungumza nayo wakati huu ni kuelekea mchezo wa ufunguzi ama mchezo wa awali ambapo bingwa mtetezi aliupata ubingwa huu msimu uliopita mbele ya Singida Fountain Gate FC, wakati huo ikiitwa Singida Big Stars, wanaitwa Mlandege, watakuwa vitani kualika mabingwa wa kihistoria wa michuano hii ya Mapinduzi, wanaitwa Azam FC. Vijana wa Sheikh Said Salim Bakhresa wako hapa kwenda kuonyesha umwamba wao kwenye michuano hii ambayo wameizoea, wanaiweza na ndio mabingwa wa kihistoria katika michuano hii ya Mapinduzi. Michuano hii kama ambavyo nimekujuza awali kwamba imeasisiwa na kuanzishwa rasmi mwaka 1998, mwaka 2006 na mwaka 2009 haikufanyika. Lakini kama nilivyokujuza kwamba bingwa wa kihistoria ni Azam FC ambaye yeye mpaka hivi sasa ninavyozungumza, kama rekodi zangu ziko sawa, amechukua takriban mara tano hivi katika michuano hii, mara tatu kwa wekundu wa Msimbazi Simba, bila shaka sambamba na Dar es Salaam Young Africans na wengine wakiwa hivyo. Karibu nikupe walau rekodi kadhaa za michezo ya fainali iliyozikutanisha timu mbalimbali zilizopelekea kutoa ubingwa huu katika misimu hiyo iliyopita mpaka wakati huu tunapokwenda kuiendea makala nyingine msimu wa mwaka 2023 2024. Msimu wa mwanzo mwaka 1998 kikosi cha Jamhuri kilichukua ubingwa huo kwa mara ya kwanza kikishinda magoli 2-1 dhidi ya Shangani FC. 2001, kwa maana rekodi za mwaka 99 na 2000 kwenye takwimu zangu hazipo. 2001 Police Sports Club walichukua ubingwa huo na mwaka 2002 KMKM wakatawazwa kuwa mabingwa. Mwaka 2004 Young Africans wakachukua ubingwa kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. 2005 Mafunzo wakachukua ubingwa kwa ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya JKU. Wakati 2006 kama nilivyokujuza awali kwamba haikufanyika. 2007 Malindi walishinda magoli 2-0 dhidi ya Miembeni, wakati mwaka 2008 Miembeni walishinda magoli 2-1 dhidi ya Police Sports Club, na mwaka 2009 michuano hiyo, mwaka 2010 Sukari wakachukua ubingwa kwa ushindi wa goli 1-0 kwa dhidi ya Ocean View Football Club. Mwaka 2011 Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, akachukua ubingwa kwa ushindi goli 2-0 dhidi ya Young Africans. Alafu 2012 Azam FC akaanzisha sasa ule ubabe wake kwa ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Jamhuri. Baadaye mwaka 2013 akachukua ubingwa tena dhidi ya ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Tusker FC. Maana KCC wakachukua ubingwa 2014 goli 1-0 dhidi ya Simba Sports Club. 2015 Simba wenyewe walichukua ubingwa kwa penati, mikwaju ya penati mitatu baada ya mchezo kutamatika suluhu ya bila kufungana dhidi ya Mtibwa Sugar. URA mwaka 2016 wakachukua kwa magoli 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Azam FC mwaka 2017 wakachukua kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Msimbazi Simba.
FC mwaka 2018 tena wakachukua kwa ushindi wa mikwaju ya penati 4-3 ambao walishinda dhidi ya URA. Mwaka 2019 tena Azam FC kwa mara ya tatu mtawalia wakachukua kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Lunyasi mnyama mkali wa mwituni. Mtibwa Sugar mwaka 2020 akachukua ubingwa kwa goli 1-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. 2020 Mtibwa Sugar kama ambavyo nimekujuza amechukua, alafu 2021 Simba wakapoteza fainali kwa kupoteza mikwaju ya penati 4-3 dhidi ya Young Africans. Kwa maana 2021 Yanga ya Cedric Kaze ikachukua ubingwa huo. Mwaka 2022 Simba wakachukua ubingwa huo kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Azam FC. Na Mlandege mwaka 2023 kama nilivyokujuza kwamba Januari mwaka huu wao walichukua ubingwa kwa ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Hiyo ni makala ambazo zimepita za michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Sasa tunakwenda kuianza makala nyingine ya michuano hiyo ya msimu wa mwaka 2023 2024. Tunaita msimu 2023 2024 kwa sababu mashindano yanaanza rasmi mwaka 2023 leo Disemba 28 na yatahitimika Januari 13 mwaka 2024. Hivi ndivyo ambavyo tunaizungumza makala hii ya michuano ya soka ya Mapinduzi. Lakini usisahau kwamba hizi ni shamra shamra kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambayo sherehe zake hufanyika kila mwaka pale ambapo inafikia Januari 12, ambapo sherehe hizo hukumbushia kilichofanyika mwaka 1964. Hivi leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa awali kama ambavyo nimekujuza, Azam FC wakiwa ugenini dhidi ya mabingwa watetezi Mlandege Football Club. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko hapa kukuletea taarifa, ripoti ya habari na matukio yote yatakayoendelea katika michuano hii ya Mapinduzi, tukianzia hivi leo kama ambavyo jana tulikujuza uzinduzi rasmi wa uwanja wa Amani ambao umeboreshwa kwa takribani miezi kadhaa. Sasa tunakwenda kwenye kipute rasmi kilichotuleta visiwani Zanzibar. Michuano ya Mapinduzi inaanza rasmi hivi leo. Tuungane sambamba, sako kwa bako, tuweze kwenda sambamba kuanzia leo mpaka Januari 13 mwaka 2024. Asalamu alaikum, endelea kusalia nasi.